Lakini naye hapa mjumbe wa Seneti, tunaye mjumbe wa Baraza Kuu la Vijana mkoa wa Tanga, tunaye mwenyekiti wetu, mkuu wetu wa idara ya maendeleo ya jamii na mwakilishi wa mkuu wa idara, lakini tunaye mwenyekiti wa mtaa wa Kivesa ambaye pia ndiye balozi wa maji, sisemi tu mkoa wa Tanga lakini taifa. Amekuwa akifanya kazi nzuri sana kupitia taasisi mbalimbali kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji na hata huduma za afya na za kimaendeleo. Wakati nikiwa Lushoto alitusaidia sana kutuletea wadau kutoka Islamic Help ambao walitusaidia ujenzi wa shule, package ya shule nzima ya sekondari. Lakini pia tulipata visima vitano kupitia nguvu yake. Lakini pia tulipata shule ya sekondari kule Bumbuli. Kwa hiyo ni mdau muhimu sana kwa ustawi wa mkoa wetu na wilaya zetu hizi. Kwa mimi nakushukuru na nakutambua sana kwa ukubwa. Lakini wananchi wote na wadau wote wana mtandao wa SMAUJATA Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wawezeshaji wa SMAUJATA mlioko hapa ambao mmekuwa hapa kwa muda wa siku 3, natambua uwepo wenu. Nawashukuru sana. Kila mtu kwa nafasi yake namshukuru sana. Hizi siku 3 zimetupa nafasi ya kuwajua mashujaa wa kweli. Tulikusanyika wengi, lakini leo tumebaki mashujaa halisi. Ninawapongeza sana na ninawashukuru sana kwa muda wenu mlioutenga. Hamjapoteza. Watu madhubuti wanatambulika kwa namna walivyo na uvumilivu, kwa namna walivyo na subira. Ukijiona wewe ni mtu legelege, kwanza ili ujulikane ni legelege ni ukosefu wa subira, ukosefu wa uhimilivu, uvumilivu. Ukiona haya mambo matatu huna, jua wewe ni mtu dhaifu na legelege. Mtu imara na mtu madhubuti ni mtu mwenye subra, ni mtu mvumilivu, ni mtu mwenye uhimilivu. Hata mitume na manabii, jambo la kwanza lililowafanya tukawatambua hawa ni mitume ama huyu ni nabii, ni ile misukosuko na mitihani waliokuwa. Kwa siku 3 za uwepo wenu Tanga zilikuwa ni siku maalum na muhimu za kutujengea kuwa mashujaa wa kweli. Na kwa kweli kwa leo tunapohitimisha, mimi kama mkuu wa wilaya ya Tanga nimewaona mashujaa wa kweli wa SMAUJATA. Kazi nzito hazifanywi na watu legelege. Ukiona wewe upo kwenye nafasi, hukumbani na shoti, hukumbani na hasadi, hukumbani na fitna, wewe ni mtu dhaifu. Nzi hawezi kutua sehemu ambayo haina kidonda. Tunaelewana? Asali haiwezi kwenda mahali ambapo hakuna nyuki, hawezi kwenda mahali ambapo hakuna asali. Kwa ukiona nyuki analegalega hapo, chunguza, kuna asali. Sasa sisi viongozi wanategemea fitina ziende kwa nani? Majungu yaende kwa nani? Hasadi ziende kwa nani? Matusi yaende kwa nani? Kwa sababu watu sasa hivi mtu akikutafuta kwenye uchawi akikukosa, anakupiga fitina. Akikukosa kote huko, anakuzushia kashfa. Ukiona na huko akupati, anakuandalia mikakati ya kukutilia sumu, kukuua. Hao ndio wanadamu. Kuna tofauti ya mtu na mwanadamu. Mtu ni mtu aliyejaa utu, ila mwanadamu ni mtu tu ambaye amezaliwa. Yaani huyo mwanadamu wake unamtofautisha tu na mnyama, lakini tabia na matendo ni mnyama. Kwa hiyo sasa tujipe nafasi ya kujipima, sisi ni watu au ni binadamu? Si kila binadamu anaweza kuwa mtu. Mtu ni mpaka uwe na utu ndani yako, uwe na hofu ya Mungu, uwe na utulivu wa nafsi, Uwe na stara ya staha, uwe na msaada kwa wengine, lakini uwe na shukurani. Huo ndio ukamilifu wa mtu kufikia stage ya kuitwa mtu akiwa ana utu. Vinginevyo huyo ni mnyama. Kama huna hivyo, wewe ni mnyama kama wanyama wengine. Kama wewe leo mwenzako kavaa nguo nzuri na wewe uliyevaa ya kwako ni nzuri, lakini unaona hasad, kwa nini kapendeza? Maduka yapo, kanunue ya kwako. Kwa nini uone wivu nguo ya mwenzako? Na kiwango cha mwisho cha uchawi, cha fitina, cha hasadi ni uuaji. Sababu umefitini wenzako, wewe mwapiga majungu, umefika mwisho, unaangukia stage ya pili ya uchawi. Ukiwakosa kwenye kuwaloga, kinachofuatia ni nini? Kuwaua. Kwa tumuombe sana Mwenyezi Mungu haya mambo matatu yatuepushie: hasadi, chuki, roho mbaya, wivu. Wivu uliopindukia hauna tofauti na uchawi. Chuki iliyofikia mwisho haina tofauti na uuaji. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, leo asiwe boss Sospeter hivyo, ukiwa unampiga fitna Sospeter, asiwe mwenyekiti wa SMAUJATA, utakuwa wewe, utakuwa wewe. Ukishajiuliza maswali kwamba mimi leo nampiga fitna fulani ili atoke hapa, je, nitakuwa mimi? Kama una jibu la swali hilo, achana na fitna. Hujui mtu huyo amefikaje. Sasa kama hujui amefikaje, kwa nini wewe uwe kikwazo cha kuondoka kwake? Wakati mwingine sisi tuna madhaifu, kwa sababu hizi nafasi tulioko ni binadamu, tuna madhaifu yetu ya kibinadamu. Tuvumilieni, tuelekezeni, tushaurini, tusaidieni. Hamjatushauri, hamjatuelekeza, hamjatukataza. Nafika mahali tunasema fulani hafai, hatoshi, hana uwezo. Onyesha wa kwako ili uonekane, upewe kinachokustahili. Kwa jamani, ni lazima ifike mahali tutiane moyo. Zimu likujualo halijui. Asipokuwa unayemjua, akija usiyemjua, utakuwa sehemu ya hicho. Tupeane jamani, tupeane utulivu wa nafsi, tuvumiliane, tupendane, tustiriane, tuheshimiane. Msipokuwa sisi mnaotujua, awe nani msiyemjua? Tuache kuumizana, tuache kuuana, tuache kumalizana, tusemeane mema ili iwe sababu ya sisi kwenda mbele. Huwezi kupanda kwa kumaliza mwingine, huwezi kupanda kwa kumshusha mwingine. Juhudi zako na maarifa yako ndizo zitakazokupandisha. Ni kama Mheshimiwa Rais toka ameingia, watu wanasema mwanamke hajawahi kuongoza, ataweza wapi? Sijui, maneno yalikuwa mengi. Leo hii wako watu wazima, watu waliodhani wana CV kuliko yeye, wanaona haya na aibu kwa kazi kubwa na nzuri na nzito aliyofanya mama ndani ya kipindi chake. Iko miradi watu walidhani itamshinda, lakini miradi mingi imemalizika na mingine inakwenda kukamilika. Na iko miradi mingi mipya imeongezeka. Uwezo wa mtu haufifishwi kwa fitina.
Maneno utayapata kwa waja, lakini riziki inatoka kwa Mwenyezi Mungu. Anayeweza kuichukua riziki yake ni Mwenyezi Mungu, si mwanadamu. Aliyempa urais Daktari Samia Suluhu Hassan ni Mwenyezi Mungu. Atakayetaka arudi awe ni Mwenyezi Mungu. Sisi tunaenda kupiga kura ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwamba tumchague Mungu. Kwa tuache hasadi, tuache fitina, tuache roho mbaya, tuache chuki. Sawa, ajawa Samia ndio utakuwa wewe. Ndio utakuwa wewe. Tutosheke jamani. Tukague nafsi zetu. Tujichunguze. Tujisahihishe. Na mbaya zaidi, wanaotuhusudu, wanaotumaliza ni wale wanaotuzunguka. Unakula na mtu, unakunywa na mtu, kumbe huyo ndo anakumaliza. Sasa ni wakati kila kitu sasa tufanye kwa kiasi. Hata unayempenda mpende kiasi, maana inawezekana ndiye anayekumalizia. Unayemchukia mchukie kiasi, maana inawezekana ndiye anayepeleka habari njema. Tumtangulizeni Mungu. Niliwahi kusema ni Mungu tu. Isingekuwa Mungu yuko ndani yetu. Kuna watu wakilala wakiamka, furaha yao ni maumivu yetu. Yaani ili mtu acheke aone wewe umeumia. Kwa tumuombeni sana Mwenyezi Mungu. Tunatembea na mashetani pembeni yetu. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu. Nilitaka niseme maneno haya kama utangulizi wa hotuba yangu, nitutie moyo. Najua katika shughuli hii kulikuwa kuna mambo mengi. Sisi hawa watu wamekula hela, tumekuja kutupwa, sijui nini, vimepanda, vimeshuka.